Ukiangalia Nairobi County, hao MCAs vile waliingia kwa viti, wamefanya na Sakaja hii masiku yote mpaka juzi wameamuka from nowhere. Si kitu walikuwa wameiplan ama si ni kitu wameamuka, ama kuna mtu aliwaambia tufanye hivi na hii, wakaamuka wakasema na impeach Sakaja kama mchezo mchezo tu, tunataka kuimpeach Sakaja, na hawakukuwa na reasons mzuri ya kuimpeach Sakaja. Hata ingepita Senate, ingepita hizo reasons walikuwa nazo hazingepita Senate. Unasikia hata wengine wanasema Sakaja aende, nampigianga simu ashiki. Hiyo ni reason ya mtu kwa Sakaja kutolewa kwa kiti? Hiyo sio reason. Hawakukuwa na reason kabisa ya kutoa Sakaja. Na mimi nikitetea Sakaja, Sakaja amefanya kazi Nairobi. Sijui kwa nini hawa wa MCAs hawaoni. Juzi Sakaja ameandika vijana 4000. Kaunti gani ishawahi andika vijana 4000? Permanent and pension wa kaunti gani? Na bila ubaguzi. Ameandika maaskari. Mr. Speaker, usikubali hii point of order. I'm going ahead and you should keep quiet. It's me talking.
Mr. Speaker, point of order.
Sasa ameandika vijana, ameandika vijana wa askari, ameandika wengine Green Army.
Point of order.
Ni gavana gani hapa Nairobi ama kaunti gani wameandika? Sijawahi ona. Kitu ingine,
Speaker, uko kwa serikali wewe tunakujua.
Kitu ingine, hawa vijana wameandikwa.
What's your point of order, sir?
Hey, Mr. Speaker.